Fungua, oh, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.
Karibu ufahamu historia ya ikulu yetu ya Magogoni. Mwandaji ni Comrade Mbwana Alyamtu. Mimi naitwa Ananias Edgar. Picha ya kwanza ni sehemu ya nyuma ya jengo la Ikulu ya Tanzania, na picha ya pili ni sehemu ya mbele ya ikulu hiyo iliyopo eneo la Feri Magogoni jijini Dar es Salaam. Nje ya mambo mengine, ikulu hiyo ni moja majengo yenye mvuto mkubwa nchini. Pia ni moja ya ikulu kubwa barani Afrika ikishika nafasi ya 7 nyuma ya Building Union ya Afrika ya Kusini, Flagstaff ya Ghana, Uma House ya Egypt, Harambee House ya Nairobi, Palace of the Nation ya Kinshasa na Entebbe Mukwano ya Uganda. Ikulu ya Tanzania ndiyo ofisi kuu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ilianza kutumika kama ofisi ya Rais Tanzania mwaka 1962. Jengo hili la Ikulu lilijengwa kwa mara ya kwanza mwaka 1919 na gavana wa kwanza wa Kiingereza ndugu HORRACE BYATT. Baada ya gavana huyu kuingia madarakani, alilazimika kukaa katika makazi ya muda yaliyoko karibu na ikulu ya sasa, ambayo makazi haya yanatumika kama ofisi ya Wizara ya Afya. Ujenzi huo ulikuja kukamilika mwaka 1922, huku baadhi ya nakshi za jengo hilo zikiwa zimewekwa na ndugu J.H. Sinclair, mtaalamu wa majengo wakati wa ukoloni. Sir HORRACE BYATT, ambaye ndiye aliyetoa kandarasi ya ujenzi wa ikulu hii, anatazamwa kama moja magavana wenye kumbukumbu juu ya ikulu hiyo ya Magogoni, na mpaka sasa jiwe la msingi la uzinduzi wa jengo hilo lipo kwenye upande wa mbele wa jengo hilo. Katika ujenzi wa ikulu hiyo, kumbukumbu inatueleza kwamba gavana wa kwanza Mwingereza wa Tanganyika, baada ya Waingereza kufanikiwa kumwondoa Mjerumani ukanda huu, alifanikisha ujenzi wa ikulu hiyo. Huyu HORRACE BYATT ndiye chachu ya ujenzi wa ikulu hiyo. BYATT alizaliwa katika mji wa Tottenham nchini England tarehe 22 Machi mwaka 1875 na alifariki mwaka 1933 nchini England. Pia aliwahi kuvitumikia visiwa vya Trinidad na Tobago na Nyasaland, huko nako alijenga makazi yake ambaye hutumika kama ikulu kwa sasa. Lakini HORRACE BYATT alipoteuliwa na mfalme wa Uingereza kuwa gavana wa kwanza Tanganyika, alianzisha ujenzi wa jengo la ikulu ya Tanganyika ambayo baada ya uhuru na muunganiko wake na Zanzibar mwaka 1964 inatambulika kama ikulu ya Tanzania. Jengo hilo jeupe kubwa lenye mandhari ya kuvutia maeneo ya Magogoni jijini Dar es Salaam ni moja ya alama kubwa za gavana huyu wa Afrika, ambaye kihistoria anaelezewa mmoja wa watawala wa Kiingereza nyakati hizo, ambaye alikuwa na mahusiano mazuri na Waafrika. Ujenzi wa ikulu ya Magogoni ilikuja baada ya majeshi ya kifalme ya Waingereza kulibomoa jengo la awali la Wajerumani wakati wa kuichukua ardhi ya Tanganyika mwaka 1914. HORRACE BYATT aliwataka wahandisi wake kuhakikisha muonekano wa ikulu ya Tanganyika, yani Tanzania ya sasa, unaakisi majengo ya bara la Hindi na Afrika. Hii imeifanya ikulu ya Tanzania kuwa moja majengo ya kale yenye muonekano wa kuvutia sana na kuingia ndani ya top 10 bora za ikulu zenye mvuto wa Afrika. Mwaka 1956 ikulu hiyo iliboreshwa kwa kujengwa upande wa kusini, yani left wing. Ujenzi huo ulikuwa ni kuweka kumbukumbu ya heshima kwa Princess Margaret, mdogo wake Malkia Elizabeth, ambaye aliitembelea ikulu hiyo na kuisifia kwa uzuri wake. Mpaka leo hii jengo hilo la kusini linatambulika Princess Margaret Wing. Mapambo mengine katika jengo hilo yalikuja kuongezeka baada ya uhuru, ambapo mataifa mbalimbali yaliotoa zawadi kama sehemu ya furaha yao katika kusherekea uhuru wa Tanzania. Toka mwaka 1961 mpaka sasa hivi imekuwa ndiyo makazi rasmi ya rais wetu, yani toka JK Nyerere mpaka sasa JPM Magufuli. Kimsingi, historia ya ikulu hii ilianza baada ya vita ya kwanza ya dunia. Wakati huo Tanganyika ilikuwa chini ya utawala wa kikoloni wa Uingereza, na eneo la ikulu hiyo ilikuwa na ukubwa wa ekari 20, likianzia barabara ya Ohio iliyopo mahakama ya rufani mpaka hospitali ya Aga Khan kuizunguka bahari. Upande wa mbele ya ikulu yani upande wa kaskazini, kuna mita 10 kufika katika bahari yenye kina ya mita 18 hadi 33. Upande huu kuna barabara inakatiza kuelekea Ocean Road. Ikumbukwe kuwa miaka michache tu iliyopita eneo hili la Ikulu halikuwa na uzio kabisa na watu walikuwa wakikatiza lango la Ikulu na kuelekea feri au kutoka feri kwenda hospitali ya saratani. Kifupi, hii ndiyo Magogoni bwana. Imeandaliwa na Comrade Mbwana Aliyamtu. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.